Tumelizungumza hili la hifadhi ya uzeeni. Bahati nzuri mashirika yetu haya ya pension sasa yameanza kutoka kwenye wafanyakazi, yanaanza kutafuta na watu wengine. Na rai hii aliyosema Niki wa Pili kwamba watazame wasanii kama ni kundi mojawapo la kulitazama, ujumbe umefika na kwa wahusika utafika, kwa wahusika utafika, ili waje wazungumze na nyie. Wakishazungumza na nyie, mtengeneze utaratibu. Unaweza usiwe na mapato ya kila mwezi, lakini mnatengeneza utaratibu tu. Mbona kwenye mfuko wa bima ya afya mtu akilipa shilingi 10,000 anapata matibabu yake yeye na mkewe na watoto 4, na kalipa mara moja tu. Ni kitu ambacho kinachowezekana pia. Hili na hili nimesema ni wazo zuri ambalo tutakwenda kwa kweli kulifanyia kazi, tutazungumza nao na najua nao pengine wanatutazama hivi, wanatusikiliza. Nadhani mazungumzo yetu na wao yanaweza yakawa rahisi, na si ajabu wengine wanaweza kuwa wenyewe kesho wakaanza kuwatafuta, lakini tutakwenda kulifanyia kazi. Tulizungumza hili la mashirika yetu haya kuwatumia wasanii katika kutangaza shughuli zao. Haya yetu ya serikali tutazungumza nao, na mengine pia tutaendelea kuzungumza nao. Niwapongeze kwa kuwa na dira yenu, vision. Niwatakie kila laheri katika kuitekeleza vision hiyo, na kama kuna namna yoyote naweza kuwa msaada, nitakuwa msaada. Leo nipo madarakani, lakini hata nitakapokuwa nimetoka bado nitabakia kuwa raia maarufu. Bado nitabakia kuwa raia maarufu ambaye sauti yangu haiwezi kupuuzwa sana. Nikigonga mlango mahali, nani mzee fulani amekuja, pita mzee. Sasa mimi nimekuja kuzungumza tu ya wasanii bwana. Asema kwani kuna nini? Kuna hili, kuna hili, kuna hili. Na kwa ninachosema namaliza nikitaka kuhakikishia kwamba nawapenda sana. Nawapenda sana, nawajali sana, na ninachopenda kwa katika kujali kwangu kwenu ni kuwasaidia tu haya yawe yako ambayo yamekamilika, mengine hajakamilika. Nitajitahidi katikati ya sasa na Oktoba yaweze kukamilika, na yale ambayo hatakuwa yamekamilika nitakapokuwa na mkabidhi rais anayefuata nitamwambia kuna kiporo hiki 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 kinachohusu wasanii. Kama akiwa Magufuli itakuwa rahisi kwangu zaidi. Na yeye amekuwepo hapa na Niki pia kamfunga kabisa. Nimalize kwa kuwashukuru tena kwa kunifanya kuwa shujaa wenu. Kazi moja nitapenda kuifanya ni kuwa mlezi wa shughuli za sanaa.
Hii ni shughuli ambayo haina gharama, haina uzito. Nikiwa nimestaafu hii kazi naweza kuifanya bila tena, nitaifanya kwa raha. Nitaendelea kuwa sauti yenu, nitawasemea, nitawafungulia milango palipofungwa, kwa sababu napenda kwa kweli na nyinyi muwe kama wale wasanii wakubwa tu walioko duniani huko, ambao ndio wanaoishi maisha mazuri. Kama hasa fikiria binti mdogo kama Taylor Swift. Sasa binti kama yule kwa mwaka analipwa dola milioni 55. Na hiyo ni mwaka huu. Miaka iliyopita alipata nyingi tu. Ndio maana yeye katika maisha yake tu anabadili mzee huyu, anachukua na kijana yule na nini basi. Unakuwa na One Direction, unamaliza, unakuwa na mwingine. Kwa hiyo nirudie tena, kwa kweli nawashukuruni sana. Yaani katika siku ambayo nimepata raha kwa kweli ni leo. Na hasa pale mlipokuwa mnapiga ile miziki ya zamani ile kidogo ambayo nilipokuwa namwambia Januari hapo na JB kwamba nilipokuwa nasoma Tanga School mwaka 1970 tulikuwa tunatoroka pale Tanga School kwenda kumsikiliza Shakira pale anaimba, au Atomic Jazz Band, Jamhuri, Wanyama Wakali. Januari akasema huko ni mbali sana. Kuonyesha sisi miziki ile ile tunaijua ile. Lakini hata na hii ni wafuatiliaji wazuri, nayo pia tunaipenda. Wakati mwingine step zenu zinatushinda tu, lakini kutikisa kichwa hivi tunatikisa kwa kufuatilia kwa kichwa. Baada ya kusema jamani, asanteni sana, hongereni sana, nawatakia kila laheri. Tutaendelea kuwa pamoja nikiwa mlezi wa hii shughuli.